Ukiwafanyia watu ubaya, basi huo huo ubaya utakurudia, na kama ukiwafanyia wema, basi utalipwa kulingana na mema uliyowatendea. Ilikuwa ni majira ya usiku sana, usiku uliokuwa umeambatana na kamvua mvua. Alionekana nesi mmoja akiwa nje ya wodi ya watoto wachanga. Alikuwa na hofu kubwa, kwani mara nyingi alifikicha mikono yake huku akitazama kulia na kushoto kana kwamba kuna kitu alichokuwa anakisubiria. Alihakikisha kule ndani ya wodi ya watoto hakuna mtu hata mmoja, ndipo yeye akaingia. Alipita kitanda kimoja baada ya kingine akiwachunguza vile vichanga. Nichukue yupi? Alijiuliza sana akizidi kuzunguka kule ndani. Alisema anataka mtoto wa kike, naona wengi huku ni watoto wa kiume. Aliongea mwenyewe akionyesha kuchanganyikiwa. Alihangaika sana, mwishowe aliona kichanga kidogo kikiwa kimelala. Huyu huyu anafaa. Alichukua kile kichanga na kutoka nacho nje. Kazi ya kuiba kichanga kile ilikuwa rahisi mno, kwani ulinzi wa hospitali ile ulikuwa mdogo sana na matukio ya watoto kuibiwa yalishamiri mno. Nesi yule ambaye alikuwa mama wa makamo alifanikiwa kutoka nje ya hospitali akiwa amebeba kile kichanga pasipo kukamatwa. Hakujali kama mvua ilimnyeshea au la, kubwa punda afe, lakini mzigo ufike. Alipiga hatua zake haraka haraka kufika eneo husika alipopanga kufika. Akiwa anakaribia aliliona gari zuri mno likiwa limepaki pembeni mwa barabara. Alizidi kuongeza mwendo mpaka alipolifikia. Aligonga kioo cha gari lile mara mbili, kisha kioo kikashushwa. Umechelewa, sauti ya mwanamama iliyotokea ndani ya gari lile ilisikika ikiongea kwa ukali. Ni shida ilijitokeza, watoto wa kike ni ngumu kuwapata kwa sasa. Nilijua tu utakuja na kisingizio cha namna hiyo, ndo maana nikaamua kumtafuta mtu mwingine ambaye angeweza kufanya kazi yangu vizuri zaidi. Una maana gani madamu? Yule nesi alishtuka. Nimeshapata mtoto niliyemtaka, sidhani kama huyo nitamuhitaji kwa sasa, mama yule alimjibu. Madam, lakini nimefanya kazi yako vizuri. Hebu mwangalie jamani, ana afya nzuri. Nesi yule alijitetea. Nimesema simtaki, mrudishe ulikomtoa. Mama yule alipandisha kioo chake kisha akaiwasha gari yake na kuondoka. Yule nesi hakuamini macho yake. Hakutegemea kama angesalitiwa dakika za mwishoni, mbali na jitihada zake alizotumia kuiba mtoto yule, lakini hazikufua dafu. Aliwaza afanye nini? Amrudishe? Je, amtupe au amuue? Asingeweza kumrudisha kwa sababu tayari kumeishaanza kupambazuka, angeweza kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Hakujua kituo chochote kilichokuwa karibu ambacho angeenda kumtupa mtoto yule. Alitazama pembeni na kuona mti mkubwa wa mwembe. Alipata wazo la kumwacha pale aondoke zake, kwani nani angejua kama ni yeye aliyemwacha pale? Mbona wengine wanatupa jalalani, wengine mpaka chooni na hawakamatwi? Kwanza amefanya jambo jema kumwacha sehemu nzuri kama ile, alijiwazia. Alikiweka kile kichanga chini ya ule mti, akamzungushia na mawe mengi makubwa. Hili gundu linitoke, nimefanya kazi hii kwa muda mrefu sasa, sijawahi kupata shida kama hii. Aliongea maneno yale mbele ya kile kichanga kilichokuwa kimelala, hakina habari kwamba tayari ameshatenganishwa na mama yake. Yule nesi alianza kupiga hatua taratibu kuondoka lile eneo, ila kabla hajafika mbali kile kichanga kilianza kulia kwa sauti. Alijitahidi sana asigeuke nyuma, ila tayari roho ya huruma ilishamuingia, hivyo alijikuta anarudi tena mpaka pale alipokuwa amekiacha kichanga kile. Alimchukua na kumbeba kichanga kile, kikawa kimenyamaza. Alikumbuka alivyopata shida sana kupata watoto wake mpaka kufikia kuteswa na mumewe. Alipata wazo lingine la kukichukua kichanga kile na kumlea kama mwanaye. Je, angeweza kulea watoto watatu pasipo msaada wowote? Hali yake ya maisha haikuwa nzuri sana. Hali yake ya maisha haikuwa nzuri sana. Mbali na kufanya kazi yenye mshahara mzuri, ila bado mshahara ulikuwa wa kusuasua. Alijitahidi kuanzisha biashara, nazo hazikufanikiwa. Mtaani nako madeni yalimsonga. Kiufupi alikuwa maisha magumu ambayo hayakupaswa yeye kuongeza mzigo mwingine. Ndiyo maana aliiba watoto wachanga na kuwauza kwa wanandoa ambao walikosa watoto ili tu ajipatie chochote kitu.
Siku hiyo alirudi nyumbani mapema, aliwakuta wanaye wadogo wakiwa wamelala. Alipoingia ndani, watoto walishangaa kuona amebeba mtoto mdogo. "Mama, huyo ni nani?" Mwanaye wa kwanza kwa jina la Agnes alihoji. Alikuwa na miaka 6 tu, ila tayari alikuwa na uelewa mpana. "Ni mtoto," alijibu huku akiingia ndani haraka. Hakutaka majirani wajue kama ana mtoto mchanga, lazima wamuulize ametoa wapi, wakati hakuonekana kama alikuwa mjamzito na wala hakuwa na mume. "Mtoto, umemtoa wapi mtoto?" Mtoto yule aliendelea kumuuliza mama yake. "Nimemnunua dukani," mama alijibu. "Duka lipi wanauza watoto?" Agnes alizidi kumdadisi mama yake. "Hebu toka hapa, nenda kamwangalia mdogo wako kama ameamka." Agnes alitoka taratibu mpaka chumbani, akamkuta mdogo wake bado amelala. Alimsogelea na akamkumbatia kama ambavyo amezoea. Hakupenda kitendo cha mama yake kununua mtoto mwingine, alihisi labda wao hawatoshi, ndio maana akaamua kufanya vile. Mama Agnesi ama yule nesi alikuwa ana mawazo sana. Ule mzigo aliokuwa nao sio mzigo wa kitoto, ni mzigo mzito. Alikiacha kile kichanga akatoka na kwenda kutafuta maziwa. Mfukoni alikuwa na 5,000 tu. Alijibanabana akanunua maziwa pamoja na vitumbua ili hela itakayobaki atumie kama nauli ya kumrudisha kazini usiku. Alirudi nyumbani na kuanza kuandaa maziwa haraka haraka kabla mtoto hajaamka na kuanza kulia njaa. Agnes na Eliza wale watoto wake walimuangalia mama jinsi anavyokuwa anahangaika. "Unaona, kanunua maziwa ya mtoto mpya wakati sisi hatunywagi," Agnes alimwambia mdogo wake. "Mama hatupendi," Eliza alitoa machozi yaliyoandamana na kwikwi. "Usilie, sawa mdogo wangu," Agnes alimfuta mdogo wake machozi huku akimkumbatia. Mama Agnes hakujua tayari mbegu ya chuki imeshaanza kuwaingia wanaye dhidi ya kichanga kile. Hakuwapa wanaye attention kama mwanzo. Yeye alihangaika na yule mtoto ambaye aliamua kumpa jina la Belinda. Msikilizaji, sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya mtoto Belinda ndiyo inafikia tamati. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii ya Belinda hapo kesho. Usisahau kutufollow, lakini pia kuweka notification ili uwe wa kwanza kusikiliza simulizi hizi kutoka kwa msimuliaji wako Tomyki255.